E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, na kukaribisha sana kwenye channel yako ipendo ya Mnyasa Media. Bila shaka u hali njema na uko na afya kabisa, ukisubiria dabi ya Jumamosi, mnyama Simba dhidi ya Young Africans katika mchezo ambao unapigwa majira ya saa 2, maana muda umebadilishwa, umepelekwa majira ya saa 2 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Unajua watu wapo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hivyo shirikisho imeamua kusogeza mbele ili kwamba unapigwa kihalali. Bwana Mnandi, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko good.
Mambo yako safi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo kwenye mfungo wa Ramadhani, mambo yanaendelea.
Bwana, dabi ya Simba na Yanga Jumamosi saa 2 usiku. Waamuzi wafanye nini ili kuepusha yale Kayoko alisababisha sisi tukafungwa, mara refa hakuweka penalty. Nini kifanyike kuepusha hayo yote ili nyinyi mshinde kihalali na mfungwe kihalali?
Mimi nawaomba bodi ya ligi kiujumla, wakishirikiana na bosi wao wale Skalia, watukusanyie jopo la waamuzi wote wanaochezesha ligi kuu Tanzania bara, championship mpaka ngazi ya mkoa. Watukusanyie waamuzi wote ambao wamehitimu kozi zao hapa, na wale wenye beji za FIFA wote wawepo kwenye mchezo huu. Hii ndio dabi ya nchi.
Moja.
Hii dabi ya Kariakoo kwa sababu ndo manake tunatoka ukanda ule mmoja. Sisi tuko mitaa ya Msimbazi, Uhuru na Msimbazi, wao mitaa ya Twiga na Jangwani. Umeona bwana, lakini ni dabi ya nchi ambayo nchi inasimama na bara la Afrika linasimama kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba waamuzi wote wanaochezesha mashindano hapa ndani wote wakusanywe wawepo kwenye mchezo mmoja, kutoa zile kelele kelele za manunguniko, kebehi, zihaka, wale wote wawepo kwenye mchezo wa dabi.
Wewe wote yani.
Wote wale wawepo. Wale wengine wawe kama steward wanaozungukaga uwanja, wawepo mle pembeni wazunguke uwanja. Na maana hata mshabiki akitaka kuruka kuingia, mwamuzi ndo anaanza kukutana nayo kabla askari. Yani maana kuamaanisha ubaya ubwela tunataka hivyo.
Bwana.
Yani tukiwafunga tuwe tumefunga waamuzi wote katika taifa letu. Tukifungwa tuwe tumetia rekodi mbaya ya kufungwa mchezo wa tano tukiwa na waamuzi wote wanaochezesha mashindano hapa Tanzania.
Ndio unachotaka wewe.
Ndio ninachokitaka mimi. Kwa hiyo nadhani bodi ya ligi watakuwa wananisikia. Basi hili jambo walichukue, watuletee wale waamuzi.
Kwa nini Mnandi unafikia hatua ya kusema waamuzi wote wawepo siku ya Jumamosi kwenye dabi ya Simba na Yanga Benjamin Mkapa?
Tumezamiria ubaya. Na ndio maana tunataka waamuzi wetu wawepo. Inawezekana mtu ashapigwa chuma 4 akavamia uwanja, wakaanza kufanya fujo. Ndio hicho kitu ambacho tunakiona. Ndio maana tunataka wale waamuzi ndio watu wa kwanza kuzuia mashabiki.
Kwa hiyo kuna goli zaidi ya 4.
Kwa hiyo wale waamuzi ndio watakuwa wa kwanza kuzuia mashabiki. Kabla hujagusa pichi unakutana na mwamuzi. Unapigwa kadi nyekundu kule kule. Yaani kadi nyekundu zitapigwa kwa mashabiki baada ya kupigwa uwanjani.
Bwana, pale Lupaso Benjamin Mkapa itakuwaje siku hiyo? Maana sipati picha siku hiyo.
Ndio maana nakwambia itakuwa balaa. Kwa mara ya kwanza hujamuona mwamuzi nini, mshabiki akipigwa umeme anapigwa umeme mshabiki.
Wewe.
Vita vinavyotokea pale kwenye pichi. Oh, kuna hatari. Mwezi mtukufu.
Bwana.
Oh, mwezi mtukufu.
Hicho kiburi Mnandi na kichwa wapi?
Mwezi mtukufu, majini yameshalala saa hizi. Majini hamna.
We.
Alafu angalia sasa ilikopelekwa sasa mechi. Tulijua ilikuwa baada salati magharibi. Tukimaliza kufuturu tunaenda kukipiga. Wamepeleka mpaka Isha.
Wewe.
Mpaka inapita Isha ndio tunaenda kukipiga pale. Yaani unamaliza ibada zote, unamaliza ibada ya alasiri, unamaliza ibada ya nini ya adhuhuri, lakini unamaliza pia ya magharibi, lakini mpaka Isha inamalizika.
Kwa hiyo jitu linakufa usiku.
Tunapumzika kidogo, yetu inakufa siku mbaya.
Usiku wa manane.
Alafu sio Jumamosi ujue. Hiyo Jumamosi kimvuli ujue. Kiarabu siku inaisha saa 12.
We.
Kwa hiyo ukiona imefika saa 2 hiyo tayari ni siku nyingine.
We.
Kwa hiyo mechi ni Jumapili hiyo.
Yo.
Yaani huo mkesha huo. Jumapili mechi.
Wewe Mnandi bwana.
Sasa wao kama wamebeti Jumamosi, wamefeli, wabadilike wakatie password mpya.
Wewe.
Password ishagoma huko.
Bwana, kwa hiyo Arajiga, Kayoko wote wepo.
Wote wawepo. Tena Kayoko apewe kibendera.
Wewe.
Arajiga akae katikati pa.
Wewe.
Alafu Tatu Malogo apewe kibendera.
Kwa hiyo penalty wafunike.
Lusimkia akae nyuma ya goli.
Penalty wafunike.
Alafu Elisasi akae nyuma ya goli. Alafu wale wengine wanakaa wanazunguka uwanja. Wale waamuzi wengine wote wa championship, ligi daraja la 4 huko wote wazunguke uwanja.
Kwa hiyo kukiwa na penalty wanaulizana tu, penalty sio penalty.
Penalty sio penalty, penalty baki kundi zima linakubaliana hiyo penalty funika. Si nimeona wako kwenye mafunzo sio ya VAR, nimeona hapa.
Wewe.
Eti wanawafundisha VAR. VAR nini? VAR waamuzi wenyewe tu akiwa pale tayari VAR. Wewe hujaona wakatikati. Na wale waliokuwa nje walizunguka uwanja waoni wale. Na wale wote mnaitana kundi zima wanakubaliana ile penalty au sio penalty. VAR wao wenyewe inawekwa hapa.
Sasa nyinyi wana Simba nyinyi, mbona mnatutisha sisi?
Tumezamilia ubaya.
Mnataka waamuzi wote Benjamin Mkapa.
Tunataka wote, yani tukipiga tuwe tumeipiga nchi. Yaani sio kuipiga timu, tuwe tumeipiga nchi. Wala sio wamebeba mwenge wetu wa nchi. Tunataka tuwe tumeipiga nchi.
Ayo mambo ni mapya hayo bwana Mnandi.
Hilo jambo jipya tunataka kupiga nchi kwa sababu wale wamebeba mwenge wa nchi. Tutawaambia huu mwenge kopi mliutoa wapi? Nani kawakabidhi mwenge kopi kwenye taifa hili? Watatuambia siku hiyo. Yaani watatuambia uwanjani. Alafu baada ya mechi tutawauliza mashabiki wao, hizi jezi zilizochapishwa zina namba 5, alafu kuna mkono umeweka kama hivi stop order. Tunataka mtuambie huo mkono nani kaweka.
Kwani jezi ya Chasambi bado wako nayo?
Wanazo wamefungia kwenye makabati. Wanasubiri mechi hiyo, inawezekana kaonekana dalili ya ubingwa tayari wazitoe wavae. Sasa tunawaambia jezi ya Chasambi baada ya hiyo dabi Jumapili jezi zinatiwa moto.
We. Wewe.
Sababu sisi tutakuwa tayari bingwa.
Wewe.
Tukishamaliza dabi sisi tayari bingwa.
Kwa hiyo Jumamosi mnampiga mtu.
Jumapili mechi Jumapili Kiarabu, Jumamosi Kizungu. Lakini mechi Jumapili. Kwani hata wewe hata Jumapili, kwani hata engineer alivyoenda kule kwa mzee Msisi, sikachungulia akaona mechi Jumapili.
Kiarabu Jumapili. Bwana Mnandi bwana, hayo ya kweli hayo.
Si ndio baba akasema oya funika kombe. Kafunuliwa tu kaonyeshwa, funika kombe.
Ya kweli hayo bwana.
Kumbe alichoniambia kina mzee Mpili kweli. Sababu mzee Mpili kashashindwa mapema. Yaani mzee Mpili kashindwa mapema kabisa kwamba hii mechi siwezi. Ndio maana akasema tumechukua majina yao. Sisi tuyapeleke wapi? Majina ya wachezaji wao tuwapeleke.
Wewe bwana.
Naye katangaza sisi tuna watu. Wale watu sasa hivi kawapeleka wapi?
Lakini ngoja kwanza bwana.
Wameisha pale Jangwani.
Nyinyi mmepigwa mara nne mfululizo, kumbuka
Hiyo mara nne siku kuna mazumzumu alikuwa amepita. Ndio maana ili neno ubaya ubwela wewe unalichukulia poa hili.
bwana.
Ili neno ubaya ubwela kuna maana yake, mara likaletwa neno ubaya ubwela. Huu ubingwa mara tatu tuliwapa sisi.
Safari anajifunga nani?
Wapi? Simba. Saizi atajifunga Max Nzengeli. Max Nzengeli muda wake kwenda kuweka kambani. Nakwambia Max Nzengeli muda wake kufunga golini kwake.
Sio kijiri tena.
Sio kijili, huu muda wa Max Nzengeli atafunga goli lake.
Wewe.
Nimekwambia ndio maana waamuzi wote tunawataka wanachezesha mashindano yote hapa ndani. Sawa, mpaka ligi daraja la 4 ngazi ya mkoa tunawataka wawepo pale kwenye pitch kwa sababu mashabiki watavamia uwanja. So wanasema Simba ameng'oa viti, wao wanavamia uwanja.
Wewe.
Kuna vita.
Bwana.
Kuna vita kubwa naiona. Na kama engineer atakuwa kaliona vizuri hili, Kagoma kutoa hata kafara na uwasiwasi akamwambia timu yake isiingie uwanjani, Simba wapewe pointi.
Lakini Mnandi, tuliweke sawa hili la kafara. Ya kweli hayo bwana?
Sikachungulia kwa mzee Msisi, sikaonekana kule na mkuu wa mkoa akatangaza kabisa akamuona kwenye mkoa wake. Engineer kaenda, wazee wamemwambia, alikuwa watuma, tumeshindwa mpaka saa hizi ngoma ngumu. Nyie msinitanie nyinyi, msije mkanizalilisha nyinyi. Kaenda mwenyewe sasa kwenda kuhakikisha kwenye skrini. Kwenda anachungulia anaambiwa hapa kuna kafara. Na kafara yenyewe nzito. Wewe unavaa masiala nini?
Wewe bwana.
Kafara nzito. Kaambiwa kafara aina mbili hiyo. Sawa? Atoe mwanae au atoe mzazi wake mmoja, kaona ngumu. Kabadilishiwa kafara. Ili kidogo kupewa urahisi. Kaambiwa nitafute nyoka mwenye miguu. Mtafute samaki mwenye mwanya. Wewe unamtoa wapi brother? Wewe unamtoa wapi rafiki? Wewe unamtoa wapi? Samaki mwenye mwanya wewe unamtoa wapi?
Samaki
Nyoka mwenye miguu unamtoa wapi? Sasa tena anapoteta kenge, sio kenge atakuwa nyoka lakini awe na miguu. Wewe ushawahi kumuona nyoka duniani ana miguu? Nyoka hana miguu, nyoka anatembea tumbo. Samaki mwenye mwanya unamtoa wapi? Huo ni mtihani huo. Kwa hiyo makafara hayo manne yote kashindwa. Kwa hiyo maana kanyosha mikono.
unajua,
Kanyosha mikono. M23 ishaisha. Maana vita ya Kongo imeshaisha, tunaimaliza sisi. Tarehe 8. Vita imeisha M23 Kongo tunaimaliza sisi. Sasa kama engineer ndio rais wa timu kanyosha mikono. Kapewa kafara la kwanza akasema hili gumu. Kapewa la pili tena akasema hili haliwezi. Sasa upewe kafara gani?
kwa hiyo mechi imeimaliza na Simba.
Umeambiwa kalete mwamvuli Jangwani, sio mwamvuli. Anataka nyoka mwenye miguu, samaki mwenye mwanya, kule utoe mwanao au utoe mamako au babako. Sasa hivyo vote kashindwa. Kwa hiyo nafikiri atafanya nini? Kwa hiyo lazima akubali. Ndio maana mechi imeisha, tunaomba bodi ya ligi mtuletee waamuzi wote, hatutaki manunguniko sisi. Tukifungwa tunajua tumefungwa na waamuzi wote. Sio Kayoko, sio Arajiga. Wote wanaochezesha mashindano yote hapa ndani tumefungwa nao.
Nyinyi wana Simba kiburi kimnakitoa wapi nyinyi?
Nia tunayo, uwezo tunayo na timu tunayo.
Lakini wenzenu wanasema gusa achia twende kwao.
Gusa achia, mwenye gusa achia saizi yuko Morocco huko. Kashakimbia nchi. Gusa achia yuko Morocco huko, ala gusa achia Morocco. Sio hapa.
We bwana wewe.
Wewe ukisikia gusa achia maana yake si cha moto hicho. Wewe kitu kama cha baridi unaweza kugusa afu kaachia. Ukigusa baki moto hamna unakingangania. Sasa gusa achia kaona moto kaondoka.
Bwana, mechi yenyewe unaionaje? Kibu Denis, Elie Mpanzu, lakini upande wa Young Africans kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna Clement Mzize. Hawa watu wawili wa timu zote mbili, Elie Mpanzu na Kibu Denis. Kibu huyu tunamzungumzia upande wa Young Africans, Prince Mpumelelo Dube na Clement Mzize. Hizi safu za ushambuliaji unazionaje?
Mzinze toka amezaliwa hajawahi kuifunga Simba. Toka amezaliwa mpaka anapata akili anafika umri ule, hajawahi kuifunga Simba. Na tunamwahidi mpaka ataondoka pale Viamba Mkumbe haifungi Simba.
Wewe.
Atafunga timu nyingine zote, sio Simba Sports. Mpaka ataondoka.
Kwa nini?
Huyo Mayele na ubora wake kwenye ligi kuu mpaka sasa anawaza huko alipo Cairo Misri.
Kwa nini?
Hajawahi kuifunga Simba kwenye ligi kuu. Aliifunga Simba kwenye ngao ya jamii, ufunguzi wa panzia ndo aliifunga Simba. Mpaka leo hii anawaza, mimi kwenye ligi kuu nimekosaje kuifunga Simba?
Michezo 30 sijaifunga Simba.
Lakini Max kawafunga Max.
Si ndio maana nimekwambia muda wake kwenda kufunga goli lake, sikafunga kwenye mechi za mazumzungu. Muda wake za kwenda kujifunga kwenye goli lake umefika. Goli la Simba lionekani. Uliza mechi ile ya tarehe 19 mwezi wa 10 alifunga bali. Aliliona goli au Max ya kuwemo mwe? Au sio Max yule tunamjua sisi? Kuna Max mwingine. Max ndio yule lakini goli hajaliona.
Kwa hiyo nyinyi watu wa Simba, hebu ngoja kwanza bwana Mnandi Junior, mimi unaniacha kidogo nje ya panda. Kinachowafanya nyinyi mjiamini kwamba mechi ya Jumamosi imeisha kitu gani?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa sababu gani?
Tunguli hazifanyi kazi. Kwa sababu unajua kuna witch doctor, kuna witch doctor, alafu kuna wale wenye shiriki washirikina. Hao watu wawili tofauti. Witch doctor ni mtu ambaye anamsaidia mtu kupata kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Ina maana wewe ushamfanyia umafia, afu yeye anamsaidia kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Ina maana mshirikina maana yake ni yule anayologa. Ina maana wazee wao asilimia kubwa wao ni washirikina, ni wachawi wanaloga.
Ina maana
Mchawi atibu, mchawi analoga. Wewe ushawahi kumuona mchawi anakuwa witch doctor?
Lakini nyinyi haya mambo yamfanya nyinyi watu wa Simba nyinyi.
Nani? Simba. Fuatilia wazee wa Simba wengi ma witch doctor. Yaani maana wanawasaidia watu kurudi kwenye hali za kawaida.
Kwa hiyo nyinyi mnaloga na wenzao wanaloga, mnazidiana nguvu.
Sisi hatulogi. Sisi kazi yetu kugangua, yaani kuna mganga na mganguzi. Sisi tunafungua pini, mganga na mganguzi.
Mganga? Kwa hiyo utani zenu anafanya shughuli gani?
Wao kazi yao kuloga, alafu sisi tunafungua vile wanavyofanya wao.
Nyinyi?
Hasa mwezi huu wao wanatumia tunguli, tunguli hazifanyi kazi sasa kumloga mtu. Kwa hiyo majini saizi yamelala, lakini witch doctor anafanya kazi kama kawaida. Akimaliza muda wake wa kufunga jioni kama kawaida, anaendelea kuwatibu watu.
Bwana, ujumbe wako kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi yenu nyinyi Simba.
Wasivae jezi za njano.
Wasivae?
Jezi za njano.
Wavae jezi gani?
Wavae jezi ya kijani au ile rangi ya godi.
Kwa nini?
Ndio rangi njema ambayo wakija pale kidogo watapunguza idadi ya mabao. Lakini wakivaa ile jezi yenye namba 5 zitapigwa zaidi ya zile 5. Kwa sababu ile namba 5 ikiwa pale itakuwa inang'aa, inaongeza magoli. Kwa hiyo tunawaambia ile jezi namba 5 wasivae siku hiyo.
Wewe.
Wavae jezi ya gold au wavae ile jezi ya kijani au nyeusi.
Na mashabiki wa Simba wanaambia nini?
Mashabiki wa Simba waandae biriani nyumbani.
Waandae?
Waandae biriani nyumbani. Baada ya game ikiisha tu unarudi unaenda kula daku lako unalala vizuri. Yaani wao binafsi hawatokula daku. Mechi ikiisha wanaenda kulala, futari walokula ndio hiyo hiyo. Watamka na hiyo, yani wanaendelea nafunga kwa ajili ya futari tu, daku hawatokula.
Neno la muhimu kabisa kwa rais wa TFF Wallace Karia na mwamuzi ambaye atachezesha mechi ya dabi siku ya Jumamosi.
Sio mwamuzi, waamuzi. Wale sikalia ujumbe wetu ndio huu. Simba Sports tunahitaji waamuzi wote wanaochezesha ligi hapa ndani. Championship, ligi kuu na ligi daraja la 4 mpaka la 5 kama lipo. Wote tunawataka Benjamin Mkapa. Kelele za kwamba Karia zikafanyaje kamweka sia la jika sisi usimke, hatutaki. Tuletee jopo zima la waamuzi liwepo Benjamin Mkapa lije kusimamia sheria. Likisimamia sheria na wasiwasi kabisa kuna penati 8.
Wewe bwana.
Penati 8 bwana, tuna mtu anaitwa Kimondo. Unakijua Kimondo? Kimondo unakijua?
Na kiona kwenye anga kina
Nyota inatoka kule juu inaanguka. Dakika moja iko chini. Muulize beki wa Azam mpaka sasa kateuka nyonga. Sasa jiulize wewe kama kina mabeki wale kina Boka si Boka. Huku una sijui unamuita nani yule? Huyo Mwenda sijui Mwenda ambaye katoka Simba kakimbia pale ugali wa Kapombe kaukimbia kwa mzee yule. Sasa ndo kaja huko naenda kukutana na kile kibelenge. Ni hatari ile. Yaani yule mtu anatembea na reli. Bora angekuwa anatembea na barabara, yule anatembea na reli. Reli nyembamba kama kidole lakini yeye ndo anatembea nayo.
Kwa hiyo huu ndio ubaya ubwela?
Bwana, hiyo hatari. Yaani winga una Kimondo, winga una transformer. Bwana, hiyo siku kuna hatari. Yaani huyo Dube sina anaenda kupita wapi? Na huyo Dube mwenyewe nina wasiwasi Dube akajifunga. Maxi Dube wote wakajifunga.
Bwana.
Na wasimpange Chama.
Kwa nini?
Hiyo mechi. Chama baada ya kupeleka assist kwa Simba Sports atapeleka huku huku. Ubaya ubwela. Mimi naiona kabisa anaipeleka nyumbani kwake na ndio siku ya kumfukuza Chama. Mkataba unaisha na wanamfukuza. Kwenye hii dabi naona wanaenda kumfukuza Chama. Bora wasimpange kabisa hiyo mechi.
Kabisa.
Wasimpange hiyo mechi. Wakitaka kuwini, Engineer Hersi wampe namba 9. Sikachungulia kule kaona mechi ngumu, wampe yeye namba 9.
Bwana.
Alafu mzee mpira wampe namba 10. Alafu wachezaji wengine watamalizia hiyo mechi kidogo, angalau watajitahidi, watafungwa hata goli moja.
Wewe.
Kama watawapa namba hao watu wawili, watafungwa hata goli moja. Lakini kama hao wawili watakaa kule jukwani kuangalia mpira, hao wataondoka, wataacha mashabiki wao pale, wao hawapo. Yaani wanaangalia engineer hawamuoni, mzee mpira hawamuoni, kwa sababu kashatabiri mapema kwamba game ngumu. Sasa kama game ngumu utamuona nani? Kwa hiyo naamini wana Simba, jiandaeni kuandaa biriani nyumbani kwa ajili ya daku. Tukimaliza game saa 4:30 usiku tunarudi, tunakesha yani mpaka muda kula daku saa 9 saa 8 tena tunakula daku, wao wameshalala zamani. Wale utashangaa wanaamka saa 4. Hao wataamka saa 4. Yaani ubaya tutakaowafanyia pale. Sababu shughuli imeshaisha. Sisi tunasubiri kuhitimisha tu.
Imeisha?
Msiba tayari tushazika, tunasubiri hitima. Kwa hiyo tukishamaliza tu kufuturu, tunapiga na azana yetu ya hii, tunapiga isha, tukimaliza isha tunamalizia shughuli.
Kwa hiyo mmeshinda nyinyi.
Yaani futari shaka sawa. Mechi ishaisha. Yaani mechi ishaisha. Sasa kama rais kaambiwa akanitafuta nyoka mwenye miguu, wewe si shughuli imeshaisha. Wewe nyoka mwenye miguu unanitoa wapi? Engineer mpaka saizi haelewi anakaa kwenye gorofa gani, kwa sababu hesabu yake anapiga hesabu nichukue ubingwa msimu huu ili mradi nipate nafasi ya kuwa tena rais wa klabu, sababu mwaka wake huu ndio wa mwisho madarakani, na hao walivyokuwa wanavunja kanuni zao wanakwambia huyo aendelee. Lakini kwa hichi kitakachotokea akikosa ubingwa, watamwambia tuachie timu yetu mapema. Engineer yule atarudi kwenye viwanda vyake vya maji kule na juisi.
Bwana, shukrani sana.
Asante, nikutakie majukumu mema.